2022 tulisaini makubaliano kwa ajili ya kuendeleza ushirikiano kati ya sekta ya afya kwa kipindi cha miaka 3. Makubaliano hayo yameendelea kuimarisha misingi ya ushirikiano wetu, ikiwemo mafunzo kwa wataalamu wa afya, lakini kushirikiana katika mikutano ya kimataifa, warsha pamoja na semina, pamoja na kutekeleza miradi mbalimbali kwa ustawi wa jamii ya Watanzania, lakini hasa kwenye sekta ya afya kama tunavyoshuhudia hapa leo. Tumeshuhudia leo, tumekabidhiwa hapa mashine ambazo zitatusaidia sana katika hospitali yetu kuu ya taifa kuendelea kutoa huduma za tiba ambazo ni za kibingwa na kibobezi, lakini kutumia teknolojia ya hali ya juu ambayo inaendelea kubadilika kila siku katika ulimwengu mzima. Tuna kila sababu ya kuwashukuru Jamhuri ya Watu wa China kuifanya hospitali yetu ya taifa Muhimbili na yenyewe iendelee kusomeka kwenye ramani za kimataifa kwa kutoa huduma kwa kutumia nyenzo, mashine na teknolojia ya hali ya juu. Vifaa hivi vinaungana na vifaa vingi ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi kifupi cha miaka yake hii mitatu minne ameweza kuvitoa kwa ajili ya tiba na uchunguzi ndani ya taifa letu. Kwa hiyo tunapopokea na hivi vingine ni faraja kubwa sana kwenye sekta ya afya. Tunaendelea kujipima tulikotoka, tulipo na tunakokwenda, lakini tunaendelea kujipima uwezo wa hospitali pekee ya taifa tulionayo ni namna gani inaweza kutoa huduma kwa viwango vya kimataifa. Na sasa hivi tumeshuhudia mataifa ya jirani wameendelea kuziamini na kutegemea huduma za tiba za kibobe.